Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu, bima hukumu yake kisheria ni kama vile kucheza kamari, yaani ni miongoni mwa mifumo ya kamari. Anayebeti na anacheza bima takriban wako sawa. Kwa sababu gani? Kivipi yani? Kwa sababu unapocheza kamari maana yake ni vipi? Unatoa ni 500, unatarajia upate zaidi, au ukikosa zaidi hela yako imeenda. Ndio hivyo maana. Na bima maana yake unalipa 50,000 kwa mwaka, unatarajia upate zaidi. Yani nikiumwa mimi gharama 300,000 400,000 zitanikava kwa 50,000 yangu niliyotoa. Yani huko ndo kucheza kamari. Na kama ikitokea hukuumwa, maana yake basi maana yake ni kuwa ile 50,000 imeenda bure, hairudi. Hiyo ni sawa sawa na kamari hukumu yake, bali inaweza pia kuhamia bima ikaingia mpaka kwenye riba. Kwa hiyo haifai. Hukumu yake ni nini? Hukumu ya bima, aina yote ya bima itakayokuwa, ikiwa ni bima ya afya, ni bima ya magari, bima kisheria haifai, ni haramu. Lakini inaweza kuwa ikajuzu ikiwa ni jambo liko nje ya uwezo wako, ni jambo umelazimishwa, huwezi kulikwepa, ni kwenye kampuni, ni kwenye mashule, ni sehemu gani wafanyakazi lazima wakatiwe bima, hapo kisheria itajuzu. Na maulama wameenda wakasema hata kama utajuzishiwa kukatiwa bima, watakiwa utumie kwa hela uliyotoa. Umelipa 50,000 mfano kwa mwaka mzima, basi ukienda matibabu yatakiwa inayozidi 50,000 yako uliyotoa itabidi uitolee sadaka, na wala usitaraji malipo wala ujira kwa kutoa sadaka, kwa sababu warudisha hela iliyoongezeka. Nadhani kwa wazi. Sasa mwingine aweza akaja akasema mbona dini ngumu, mbona hapana. Dini inapozuia jambo kuna njia mbadala umekuja. Kuna at-ta'min at-taawuni. Ni vipi? Mnakusanyika kwenye ofisi, mnakubaliana, bwana changieni bwana, kila mmoja achangie 50,000 kila mwezi au kila mwaka 50,000, itatusaidia baina yetu katika matibabu. Kwa hiyo katika mlango wa kuchangia pale itafaa kuwa mimi nachangia, ni sadaka natoa, mmoja wetu akiumwa tutamtumia hizi hela katika kumtibu. Kisheria hapo yajuzu. Kinyume na hivyo haitofaa. Lakini pia nasisitiza, ikiwa unapitia situation yoyote, ulizia mashehe, kwa sababu kila hali itakuwa na fatawa yake na hukumu yake. Kiujumla bima ni haramu. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum.